Kwa sababu huko nyuma tulipokuwa tunapata hitilafu kule kwenye chanzo cha maji kule tulikotoka, ukiingia mchanga, matope, mawe, mapanga yale yakakatika katika maji huku upatikanaji wake unakuwa ni mgumu, yanakatwa. Sasa hizi pampu zilizoko hapa ziko nne, kila moja ina uwezo wa lita milioni 4. Kwa hiyo zina uwezo wa lita milioni 16. Kule pakiharibika, hizi ndio zinavuta maji. Ndio sababu mnaona hakuna mgao wa maji hapa manispaa. Sasa mita chache pale mnaona kuna malori yamepaki, kuna watu wanaosha magari pale. Yale maji yanayooshwa na magari yanarudi kwenye chanzo cha maji pale. Haya magari mnayoyaona barabarani, malori yako yanabeba manguzo, yako yanabeba mafuta ya kula, lakini yako yanayobeba sumu mbalimbali za kwenye viwanda na kwenye migodi. Usije ukaona lori linapita ukafikiri tu limebeba maziwa. Yako malori yanabeba sumu za kwenye migodi huko ndani na nje ya nchi. Si mnajua kuna migodi huko Mbarali, wapi wanachimba dhahabu, Zambia, zote zinapita hapa. Kuna kemikali kwa mfano inaitwa mercury, ni hatari sana, ikidondoka kwenye ngozi na babua ngozi yote. Malori mengine yamebeba sumu za aina hiyo. Lakini hapa Iringa tuna viwanda vya nguzo za umeme, kemikali zote za kutengenezea nguzo, kutreat nguzo ili mdudu asiweze kula ile nguzo, zinapitishwa hapa. Sasa vijana pale wanafanya mradi wa kuosha magari, inawezekana sumu zile zinazotoka kwenye hayo malori zinarudi kwenye chanzo cha maji. Tuko salama? Tuko salama wanandiuka?
Hapana.
Hii dawa tunayoweka hapa haiui mercury, inaua vijidudu vile vidogo vidogo vya kwenye maji, haiui sumu. Kwa hiyo mimi nasema hapa hatuko salama. Hatuko salama kwa sababu anayeleta gari, si ajabu hata dereva mwenyewe huwa hajui hilo gari limebeba mzigo gani. Wale wanaofanya hiyo biashara au waliowahi kufanya hizo kazi wanajua. Kuna wakati dereva unabeba mzigo hata huelewi. Ukishashusha kule ndio unaambiwa ilikuwa ni mercury. Unaleta gari Ndiuka, linaoshwa, sumu inarudi mtoni, inavutwa, inapelekwa kwenye mabomba yenu na watoto wetu. Tuko salama?
Hapana.
Sasa kwenye jambo hili sina mchezo. Na nimeambiwa kwamba hapa Ndiuka kuna siasa inafanyika. Kuna baadhi ya viongozi wanaogopa kuchukua hatua kwenye jambo hili, wanasema kwa sababu hali ya siasa itaharibika. Hakuna siasa namba moja, hakuna siasa nzuri kama uhai na usalama wa watu. Wala hayupo mwanasiasa atakayekuwa hai kama sumu zinaingia kwenye maji kule, iwe wa Chama cha Mapinduzi, iwe mwanasiasa wa upinzani. Kwa hiyo hatuwezi kuvumilia vitu vinavyohatarisha maisha ya watu kwa sababu ya siasa. Sasa mimi natoa maelekezo hapa kwa jeshi la polisi, TANROADS, na mheshimiwa mkuu wa wilaya atasimamia na kamati yake ya ulinzi na usalama. Kuanzia sasa ni marufuku kuosha magari pale kwenye eneo lile. Ni marufuku. Leo hii sumu ikiingia wananchi wakafa hapa, atakayebeba dhamana ni mimi. Atakayebeba dhamana ni mheshimiwa mkuu wa wilaya. Na mimi siko tayari kufungwa pingu kuingia magereza kwa sababu ya uzembe wa aina hiyo. Kwa hiyo wale ambao wanalea siasa za aina hiyo, mimi nasema hizo ni siasa muflis, siasa uchwara. Siwezi mimi kuvumilia kufanya siasa Ndiuka watu wafe, kwa sababu wetu ukiwatoa wale vijana utakosa kura. Mimi nasema kura za aina hiyo kwa kweli hatuzihitaji, kwa sababu hata wao wenyewe wanaoosha magari bado wanatumia maji yanayotoka Iruwasa. Leo mtu akimwaga sumu pale, gari limemwaga mercury, watu wanapata kansa, watu wanapata kansa za utumbo, kansa za koo, tutakuwa salama? Kwa hiyo nyinyi watendaji wa hapa, nendeni mkawaelimishe wananchi kwamba kuanzia leo, kesho hapa TANROADS watakuja, vyombo vya ulinzi na usalama wilaya ya Iringa, jeshi la polisi, Fungeni na kamera pale Iruwasa na TANROADS. Yeyote atakayeosha gari hapo, gari hilo likamatwe. Tusikamate tu wale wanaoosha, hata wale wanaopaki magari kwa ajili ya kuoshwa, wekeni vibao pale. Sababu nimeambiwa hata huwa vikiwekwa vibao mnang'oa. Yakiwekwa yale madude mazege makubwa yale, mnaleta winchi usiku mnabeba. Sasa nataka niwaambie watu wa Ndiuka, msifanye mchezo na maisha ya wananchi. Kwa hiyo vyombo na taasisi zote zinazohusika zifanye kazi eneo hilo. Hatuwezi kufanya mzaha wa aina hiyo. Na ndugu zangu wanasiasa, tubadilike, tuache siasa zisizokuwa na tija kwenye maisha ya watu. Hivi wewe ukiendelea kushinda, alafu watu wote unaowaongoza wamekufa, alafu unakuwaje? Unamuongoza nani? Au unaongoza wananchi wote, asilimia kadhaa wana kansa, unapata faida gani? Kwa hiyo nyinyi viongozi wa Ndiuka, ndio maana alisema mjitambulishe, nendeni mkasimamie hilo. Na RPC hapa weka patrol. Nisitaki kuona gari linaoshwa. Hivi tulikuwa tunapanda pale, kuna gari lori linaoshwa. Haya malori mengine yanabeba sumu, ndugu zangu. Waelimisheni wananchi. Siasa ipo kwa sababu watu wapo. Kama wewe ni diwani, watu wote wamekufa kwenye kata yako, anakupigia kura nani? Na wewe mwenyewe ulishakufa kwa sababu na wewe unakunywa maji hayo hayo. Haina tija. Hii cheap politics ni siasa za kijinga tu, wala hazina faida yote. Na hakuna mahala kuna mstari kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba serikali iwaache watu wanywe maji ya sumu wafe kwa sababu ya kura. Hakuna hiyo sehemu kwenye ilani.